Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadin sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mola, kadhalika kumtakia rahma na baraka kipenzi chetu na kipenzi chake mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitambue uwepo wa meza kuu na kuthamini, lakini ni kuweka pahala pake kila mmoja kwa nafasi aliyomweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile kanuni ya anzilu nasa manazilahum, waweke watu mahala mwao. Na hakika meza hii kubwa ambayo mimi nimepata bahati mwaka huu kukalia inaongozwa na viongozi wa TIPSO na HAIA, watu weledi, lakini watu wenye moyo wa kujitoa na kujitolea, watu wanaokwenda kwa ikhlasi, ukweli, na wamejivisha joho la kusubiri changamoto za kazi hii ya dawa na malezi. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutambua uwepo wao, awathibitishe kwa kauli thabiti fi dunia wal akhirah, lakini awafanikishie malengo yao ya kuongoza ulimwengu huu kama alivyoachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kuwatambua wao na kuwaombea Mwenyezi Mungu, basi pia ni wajibu wangu kutambua uwepo wenu walimu wote kwa nafasi zenu, wakuu wa shule, walimu wa malezi, walimu wa Qur'ani na wote walioshiriki semina hii tangu jana. Nimuombe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nyie ni katika lile kundi alilolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratul Baqara, pale aliposema, nalitoke kundi miongoni mwenu liyatafaqahu fi dini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim. Mungu ametoa amri hiyo kwamba anajua hawatotoka watu wote kutokana na kada tofauti na namna Mwenyezi Mungu alivyowaumba watu, inna sa'yakum la shatta, watu wana shughuli tofauti, lakini kwa umuhimu wa kipekee Mwenyezi Mungu akajua lazima hiki kitu ambacho kinashughulikiwa hapa kipate wenyewe. Ndio akasema haiwezekani mkatoka nyote, lakini litoke kundi fulani liyatafaqahu fi dini, wakachume na kujifundisha malezi, kisha waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim, wawe na wajibu na jukumu la kuyafikisha yale walioyasoma huko walipokwenda kwa jamaa zao. Kwa hiyo nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kundi hili liwe ndio hilo liloainishwa na kutajwa katika Qur'an. Semeni amin. Kwa vile jambo hili limeanza tangu asubuhi ya jana mpaka jioni yake, na leo tangu asubuhi na twaingia jioni hivi sasa, haina haja ya maneno mengi, kwa sababu mmoja katika wanachuoni wakubwa aliwahi kusema, kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam, Kila kitu ukikiongeza huwa kinanufaisha na kinaboresha, isipokuwa maneno. Maneno ukiyaongeza yanaharibu. Nyote mkisimama na mkafungua macho yenu juu huko, mtaona kuna mafeni yanazunguka. Hiyo ni fadhili. Kabla ya mafeni haya watu walijipepea kwa mikono yao mpaka analala mtu, lakini elimu ikachukua nafasi yake, wakaona tuna haja ya fadhili, tuongeze kidogo. Kwa sisi watu wa pwani, watu wa huku Kisiju, tuliviona vipepeo vya ukili. Nadhani watu wengi siku hizi hamna ile kipepeo, tengezwa kitu kwa majani kikachome kwa mti, na watu wa pwani wakawa na uhodari kidogo, kile kipepeo kwa sababu mara nyingi hutumika kwa baba, huwa kikaandikwa maneno fulani, lala mpenzi. Sasa tuliviona vile, lakini ikenda ikatoka huko, tukapata yale mafeni ya kwenye meza, imekwenda sasa tumepata mafeni hayo pia. Hatu wa kusimama hapo tuna AC. Juzi nimekwenda pahala katika kuzurura zurura, nimeiliona feni nalo, si ndio AC ile inazunguka kama ile kamera ya video lenyewe, unaliwasha pap, linakufuata kichwani. Wakati mwingine usiliogope, linakuja chini kidogo hivi, linazunguka zunguka. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam, anasema kila kitu ukikiongeza kitanufaisha zaidi, isipokuwa maneno. Maneno hatutakiwi tuone maneno mengi sana, yanaharibu. Kwa hiyo mimi sitokuwa na maneno mengi sana kwa kuchelea kuharibu. Semina nzuri, tutosheke semina nzuri hii. Nilipofika nimeona walioanza tangu jana, lakini niliowakuta leo, bila shaka wamefanya kazi ambayo kila mmoja hapa ameondoka pamoja na maazimio haya tuliyosikia, lakini ana nunzo ya kutosha katika kufanya kazi yake. Tuseme ni inshallah. Neno langu mimi moja tu, jambo hili la malezi ni jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha umuhimu wake ametuletea Qur'ani kwenye kitabu kinachoitwa Msahafu. Qur'ani ile ina sura 114 ala alqauli alasah, wenyewe wanachuoni wanajua wa Qur'ani, wakina Sheikh Ali Asa. Wengine wanazipunguza chini ya hapo 114 kwa kuunganisha baadhi ya sura, wanasema hii na hii na hii ni moja tu, lakini wengine wanazizidisha kwa kuzibabadua zile ambazo, ili mradi misahafu tunaotumia sisi ni sura 114. Zote hizo zimeanzishwa na Suratul Fatiha, Ummul Kitab. Tizameni umuhimu wa jambo hili la malezi. Malezi kitu kingine, hao walioleta hiki alichokisema mwalimu hapa kwamba siku hizi watoto wanaliwa liti, wanavaa vizuri wale kuliko watoto wetu, wanavaa vizuri sana kuliko watoto wetu, wanakula vizuri kuliko. Mmoja katika washairi wa zamani alisema maneno haya, kunibna manshita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Tulifundishwa zamani katika watu waliokuwa wamekusudia kulea, akiwa anamaanisha kwamba kulea haijalishi umekula nini, umevaa nini, kabila gani, babako nani. Kulea ni zile adab el-islami anazopewa mtu. Mwenyezi Mungu atujalie tufike hapa. Kwa hiyo nimependa nianze na nukta hiyo Wallahi tusemeni alhamdulillah, sisi ambao Mwenyezi Mungu ametuhitari tukaja katika mafunzo au semina hii tukapokea kutoka kwa magogo haya ambayo kwamba yameacha muda wao kwa ajili ya kutufundisha sisi, tuondoke na haya kwa maana ya umuhimu wa kipekee aloutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kama tulivyojaribu kwa uchache kuonyesha. Cha pili na cha mwisho, kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju. Huu msemo umekuja kwa namna nyingi. Mwenyewe kuna wengine wanasema hal yastaqimu dhillu wal'udu a'waju. Kuna hali zote mbili, ya istifahamu na ingine ile ya nafi. Wengine wakasema mata yastaqimu dhillu wal'udu a'waju, kwa njia za mifano kama tulivyoonyeshwa, yule bwana mkubwa alikuwa akipasua nazi ilikuwa ile. Mara nyingi makosa tunayo sisi walezi, mara nyingi. Nikushukuru Sheikh Musa, wakati unamalizia sikupata mwanzo huko, lakini hapa mwisho mwisho hapa umejaribu kuonyesha hilo. Ya jamaa, tuseme ukweli, jambo la malezi halina kupangiwa muda maalum, halina kwamba saa 1 mpaka saa 2 tutasoma malezi, au saa 7 mpaka saa 8 tutasoma. Nikusomeni aya moja. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tuisome Qur'ani kwa akili. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa, mimi nataka inaona hiyo wa na iteremsha hapo, highlight, underline hapo kwenye wa ndio kwenye kuonyesha hapo. Kwanza kulea, uanze kujilea we mwenyewe, unajihakikisha kila wakati na malezi nayo mimi pagumu. Usiende kulea kama vile baadaye ninafanya kazi nimemaliza nitakuja kulea tena kesho. Wewe mwenyewe ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Umeona malezi hayo ya wewe mwenyewe hayo, mwalimu lazima ujichunguze chunguze, ninalea mimi, nimejilea mimi mwenyewe, mimi nilivyo, malezi yangu sawa katika sakanati wa harakati katika hali zote. Juzi nilikutana na mwalimu wangu mmoja pahala baada ya kumpa salamu, salamu alaikum, kisha nikaambia bwana, tafadhali bwana, hivi wewe huku unatumia jina gani huku? Unajua manake isiwe kule ana jina lingine, mimi nikaharibu malezi hayo. Si mnanielewa walimu wenzangu? Manake sasa hivi sisi mtu huyo huyo akiwepo hapa hapa Keko, sio anaitwa mwalimu, lakini akija Magomeni president, akifika Ubungo member of parliament, mpaka akirudi huku ndo mwalimu. Kwa hiyo kuna walimu sharti awe darasani yeye ndo mwalimu, lakini akiwa kwenye daladala ualimu hana tena. Niko sawa sawa? Balil insanu ala nafsihi walau alqa, ndio qu anfusakum. Lazima uwe una practice kila wakati, wewe mwenyewe kujilea kwanza kikweli kweli, ubadiliki namna moja, kisha ndio wa ahalikum. Unaona hapa haikuja qu anfusakum thumma ahlikum nar au qu anfusakum fa ahlikum nar. Chuma hiki kipo hapa Sheikh Ndauga, wau limutlaqil jamii, ni kwamba tujilee sote wakati wote. Wewe mwenyewe unamlea wa kumlea na unajilea wewe mwenyewe wakati wote. Nini maana yake? Nakumbuka kuna kisa kimoja, kuna mtu alikuwa akitembea na mtoto wake hivi, umeelewana? Akamwambia, Mwanangu, angalia vizuri, kuna mawe na miba miba. Yule mtoto akamwambia, baba, usiwe na wasiwasi, mimi nakanyaga unapokanyaga wewe. Imeeleweka vizuri? Ambia twende tu babangu, lakini utakapoweka mguu wako ukitoa na mimi naweka. Ndio watoto wetu na sisi, wanafunzi wetu, na taathira yao kubwa sana ni sisi wakati wote. Qu anfusakum wa ahlikum. Hii ni pointi muhimu sana. Ndio Bwana akasema haiwezekani kivuli cha mti kikanyooka endapo mti wenyewe umekwenda jongo jongo na kupinda. Maneno yangu machache na hayo, kwa sababu mengi najua yamesemwa na mmefahamu na mmeyapata, na mimi natamani ningekuwepo tangu jana ningekipata ambacho mmekipata nyie. Mwenyezi Mungu huwa almusta'an, ajalie yale yote tuliyojifundisha hapa tuyaweke into our keen consideration, ili nasi tuje katika ile picha ile ile ya kusalimika nyoyo zetu tunapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Unaangalia Al Kheri Online TV.